Kwa jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu. Toka kwa jina la Yesu. Yawezekana unadhani hapo ulipofika ndio kiwango hicho cha utukufu wa Mungu kwenye maisha yako. Leo nataka uondoke kwenye hicho kiwango ambacho unakiona ni sawa, kumbe hujafika kwenye kiwango ambacho Mungu anataka. Haleluya. Hata mimi nataka niondoke kwenye kiwango cha huduma ninayoifanya, mahubiri ninayoyafundisha, maono nilionayo, mipango nilionayo, ndoto nilizonazo, ili nipate kuona utukufu wa Mungu kwenye kile ninachokiishi. Haleluya. Nataka nizungumzie utukufu, maana ukiondoka kwenye kiwango kile ulichonacho utaona utukufu wa Mungu zaidi ya ule ulionao au kile ulichonacho. Utukufu ni udhihirisho wa utendaji kazi wa Mungu kwenye maisha ya mtu. Na leo tunataka kuona udhihirisho wa utendaji kazi kwenye maisha yetu. Zile nguvu za Mungu zitakapoanza kutenda kazi, tutaanza kuona waziwazi vitu ambavyo viko kwenye ulimwengu wa roho visivyoonekana, tutaanza kuviona katika ulimwengu wa mwili. Huo ndio utukufu wa Mungu ambao unabadilisha kiwango chako cha kuona mambo makubwa kwenye maisha yako. Tuliposema mwezi huu ni mwezi wa utele, na tulipoanza mwezi tulianza na somo linasema ukombozi wa fikra. Unapokombolewa fikra zako, unamjua Mungu zaidi, na unavyomjua Mungu zaidi ndivyo unavyozidi kuwa na amani na Mungu. Unapokuwa na amani na Mungu ndivyo na mema ambayo ulikuwa uyaoni kwenye maisha yako yanavyoanza kukujia, kwa sababu una amani na Mungu. Na ukisha kuwa na amani na Mungu ndivyo Mungu anavyozidi kukubariki zaidi, na ndivyo utakavyoona utukufu wa Mungu zaidi. Haleluya. Kwa lugha ya Kiingereza inasema exposure of the power of glory of God at work. Maana yake ule utukufu wa Mungu unapodhihirika, utendaji wa kazi wa nguvu za Mungu unaanza kushamili au kutamalaki juu ya mtu. Swala linalohusiana na magonjwa inakuwa sio kitu tena kwake. Swala linalohusiana na vita linakuwa sio haki yake. Swala linalohusiana na njaa linakuwa halipo katika mpango wa maisha yako, maana wewe unauona utukufu wa Mungu kwa jinsi nyingine, si kama unavyomuona Mungu kwenye matatizo, kwenye shida. Jana tulisema utakuwa mbali na kuonewa, ili leo uanze kuona utukufu wa Mungu kwenye maisha yako, ili utoke kwenye kile kiwango ulichokuwa nacho. Aya. Kanisa, ngoja niwaambie, ukianza kumjua Mungu, udhihirisho wa nguvu za Mungu katika utukufu wake, katika kutenda, unaanza kuongezeka. Ukiongezeka, unakuwa na amani kwa Mungu. Mema yanaanza kukutafuta everywhere you go. Kila mahali utakapokwenda, utukufu wa Mungu utakufunika, utakuhifadhi. Kibali juu ya kibali, nguvu juu ya nguvu, imani juu ya imani, utukufu juu ya utukufu, vinaongezeka kwenye maisha yako. Ndio maana mara nyingi ninawapa precaution au ninawapa maonyo, usitafute kitu kinaitwa kitu au vitu. Mtafute Mungu anaitwa Mungu.
ambaye yeye ana uwezo wa kusababisha vile usivyokuwa navyo viwepo ndani yako. Mungu ni Mungu anayesababisha yale usiyokuwa nayo yaweze kukujilia wewe, kwa sababu ya ule utukufu wa Mungu uliozidisha kiwango chake juu ya maisha yako. Haleluya. Sijui mnanielewa? Mnanielewa? Wewe kazi yako ni kuamini tu kwamba mimi ni mtoto wa Mungu, nina kila haki za kustahilishwa, kupewa, kutumia, kula, kunywa na kadhalika. Hayo ni mambo madogo. Sikiliza mwana wa Mungu, ondoka kwenye kiwango chako cha kuona utukufu wa Mungu kwenye maisha yako. Unamuona Mungu kwenye shida, unamuona Mungu kwenye matatizo, unamtafuta Mungu kwa sababu una shida, unamtafuta Mungu kwa sababu una matatizo, unamtafuta Mungu kwa sababu unaumwa. Hicho sio kiwango cha utukufu wa Mungu. Na atakuponya, sema ataniponya, ili nguvu ya udhihirisho wa utendaji kazi wa utukufu wa Mungu kwenye maisha yangu uongezeke, nitoke kwenye kiwango cha kuona shida na matatizo. Wewe utaishi kwa sababu ya shida, utaishi kwa sababu ya matatizo, utaishi kwa kumtafuta Mungu kwa sababu unaumwa, utaishi kwa sababu unamtafuta Mungu ili ubebe mimba. Mimba itaingia wewe bila kujua, ili mradi ukubali kumjua Mungu ambaye nguvu yake ya udhihirisho kwenye maisha yako itaanza kutenda kazi. Aya ya ya ya. Ukisoma kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 7, utasoma mwenyewe. Mimi sisomi hapa Biblia, ila nitakwambia Elisha alitupa kijiti mahali ambako shoka lilizama. Aya ya ya ya, sikiliza. Wana wa manabii walienda kukata miti kwa ajili ya kujenga nyumba ya Mungu ili waabudu. Mmoja wao aliazima shoka, wakaenda na wana wa manabii wenzake kukata miti, na inaonekana mvua zilikuwa zimenyesha, mto umejaa na miti iliota kando kando mwa mto. Shoka lile mpini ukakatika, shoka likazama ndani ya maji. Na unajua mto unakuwa na kina kirefu, na kitu kikitumbukia kama chuma, maana yake kinaenda chini. Wakamwambia Elia, mtu wa Mungu, mimi nalikuwa nakata miti na wenzangu, na shoka hili nimeliazima na nimeambiwa nilirudishe, lakini limezama. Elia akakata kijiti, Elisha akakata. Na huyu Elisha alikuwa si nabii mwanzo, alikuwa mtumishi wa Elia, na wala hakuwa miongoni mwa manabii, alikuwa mfanyakazi. Lakini Mungu alihamisha roho ya Elia ikawa ndani ya Elisha, akatenda mambo makubwa zaidi kuliko ya bwana wake. Nini kilichofanyika? Elia akapata roho ya ufunuo, akakata mti uliokatwa, tena sehemu ya kijiti cha mti uliokuwa unakatwa, akatupa juu ya maji mahali ambako shoka ilizama. Sekunde lile shoka likaanza kuelea juu ya maji. Hiyo ni nguvu ya udhihirisho katika utendaji kazi wa kimungu. Mungu haijalishi wewe ni lini ulizamishwa au ukazama, ni mateso gani uliyoyapitia, ni taabu ngapi ulizonazo leo, ni shida ngapi unazoziishi, haijalishi. Leo yuko zaidi ya Elisha. Yesu mwana wa Mungu tunayemtumia anaweza kukuibua mahali ulikozama, anaweza kuibua matatizo yako yaliyokuzamisha, Anaweza akakufanya utembee juu ya matatizo yakageuka kuwa ngazi yako. Anaweza akakufanya matatizo yako yakageuka kuwa daraja lako la kukuvusha kwenda ng'ambo. Anaweza akafuta majina yote mabaya uliyoitwa. Anaweza akabadilisha hatima yako iliyokuwa mbaya ikawa njema zaidi. Anaweza kubadilisha hali yako ya umaskini ulionayo sasa ukawa ni mtu anayeheshimika katika mji wa Kahama na hata Tanzania ukaanza kujulikana. Haijalishi koo lako, ukoo wako, kabila lako, elimu yako na jinsia yako, yeye akitaka kukuinua atakuinua kuweka kwenye kiwango anachotaka. Ay. Nataka niwaambie wana wa Mungu, Mungu tuliyefundishwa miaka ile sio huyu ninayemuona sasa. Wengi si tumepitia kwenye makanisa, wengi si tumepitia kwenye misikiti, wengi si tumehubiriwa mahubiri mengi na maombi ya kufunga na kuomba, hatukuona nguvu za Mungu kwenye maisha yetu. Hebu jiachie, jiachie, sema najiachia. Hebu jiachie. Fanyaje? Jiachie, Mungu atende, sio wewe utende. Na Mungu hana masharti ya wewe kukulazimisha ili uone, atafanya na kuzidi zaidi ya vile unavyowaza. Kwenye kitabu cha Isaya sura ya 60 mstari wa kwanza anasema hivi: ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako. Hebu ondoa eko, ondoa eko. Kwa maana nuru yako imekuja na utukufu wa Mungu umekuzukia. Aya. Unaondoka wapi? Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imefanyaje? Maana utukufu wa Mungu umefanyaje? Umekuzukia. Ina maana hapo ulipo sio mahali sahihi ambapo utukufu wa Mungu utakukuta. Sasa utaniambia sasa ninakaa Shunu, niame Shunu niende Rugera au niende Manzese? Niame Manzese niende Igomelo au niende wapi? Kuna mahali ambako kiwango chako cha kuona utukufu wa Mungu kitakiwa kikufikie mahali ambako ni sahihi.
Amina.
Ngoja nikufundishe, mimi sijawahi kuwa pilot wa ndege. Sijawahi kuwa pilot. Lakini nimesafiri kwenye ndege. Ndege mnazoziona hizi haziwezi kusafiri bila kupita kwenye mistari. Kuna mistari inaitwa longitude na latitude. Wale waliosoma kidogo jiografia. Ndege ikipita nje ya mstari huo inapotea. Kama ilikuwa inatoka Dar es Salaam, ni lazima ipite kwenye mstari unaokwenda hivi magharibi. Ikichepuka maana yake itapotea, na tunasikia habari za ndege zinapotea angani. Watu wanaanza kutafuta ndege iliyokuanguka, mwisho wanaona imeanguka maporini huko au mtoni au baharini. Kwa nini wataalamu wa sayansi wameweka vitu vinavyowaongoza ili wasije wakapotea? Sisi Mungu ana mahali ambapo anataka tuwe au tupite, na ndipo Mungu anapotenda kazi katika nguvu ya udhihirisho wa utukufu wake. Ukiondoka kwenye jina la Yesu utatumia jina lingine. Ukiondoka kwenye neno la Mungu lililo hai lenye nguvu utapotea. Ukiondoka kusikia kwenye habari njema inayokupa tumaini na imani, hutapata kila ambacho Mungu alikikusudia kwako. Na ndio maana ukija kwenye madhabahu hii ni lazima ujiambatanishe na madhabahu hii, kwa sababu madhabahu yako hii ina nguvu na moto iko hapa. Kwa hiyo tukikufundisha ukaenda sawa sawa na jinsi ulivyofundishwa, lazima utafanikiwa, maana umejiambatanisha na ile coordinate. Hapa mimi nilipo, maiki yangu Kuruka mpaka iwe na frequency. Si mnaona haya maandishi? Haya maandishi maana yake ndio yanayopeleka mawimbi kwenda pale. Ukibadilisha maiki hii ukatumia maiki nyingine, kwa sababu frequency zake ziko tofauti na kile kidubwasha pale, haitasikika mle mpaka isikike kulingana na zile frequency zilizosetiwa humu na kule. Na sisi tumesetiwa huku. Aya ya. Unaposetiwa huko, zile frequency za kwako na zile za Mungu zikiweza kushabihiana, yani kupatana, tayari unaanza kuona utukufu wa nini? Zote si maiki. Lakini kwa nini nikichukua maiki ya kadubwasha kale nikakataa kulia kwenye hapa? Kwa sababu hakuna connection ya kusababisha jambo liweze kutokea. Ili jambo litokee, lazima kuwe na kushabihiana. Neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha Amosi, watu wawili hawezi kwenda njia moja wasipopatana. Na Bwana Mungu hatafanya jambo lolote pasipo kuwajulisha watumishi wake manabii juu ya jambo litakalokuja kutokea. Anasema na mtu wake aliyekuwa na connection naye, ili awaambie watu waweze kuamini kila alichokwisha sema, na wakiamini kila alichosema kitaenda kuwa, kwa sababu watu hao wanapatana katika kile walichokisikia, baadaye kinakuwa halali au halisi. Aya. Sijui mnanielewa. Leo nataka uondoke kwenye nafasi hiyo. Mawazo. Na leo nimefundisha hakuna kitu kibaya kama nguvu ya wazo baya ambayo inazaa kusudi baya na hatimaye inazaa matendo mabaya. Watu wengi wanamdhania Mungu ni mdogo. Wengi wako makanisani hawaamini nguvu ya Mungu, hawamwamini Mungu huyu tunayemwamini. Wanasema huyo hamna, sio Mungu. Unataka Mungu afananeje? Watu wanaona matatizo yao ni makubwa kuliko Mungu. Ukianza kusema hivi, hili tatizo litaisha lini? Kwa nini mimi nina matatizo mengi? Nimekulia kwenye shida, nimeolewa na mwanaume kwenye shida, na sasa bado niko kwenye shida, sijui Mungu yuko wapi. Wewe unaitwa mpumbavu. Unaitwa nini? Hutakiwi kuwaza chochote juu ya tatizo lako. Ondoka kwenye mawazo yako yasiyompa Mungu utukufu. Ondoka kwenye kuwaza kwako. Unaona Mungu amekawia. Mungu hakawii wala hachelewi wala hawai. Anatenda kwa wakati wake. Na huo wakati ni nini? Wakati umebeba kusudi lako juu ya juu, chini ya jua. Na majira umebeba jambo lako. Kuna jambo linaenda kutokea kwenye maisha yako baada ya kuondoka. Anasema ondoka uangaze, maana yake uanze kuonekana kwenye nuru ya utukufu wake. Utakapoanza kuangaza, maana yake kuna direction inayokulenga wewe. Mahali uliko ndiko mwanga unakoenda. Na hapo ndipo Mungu alikokusudia ili nuru ya utukufu wake ianze kukuzukia. Jana nilikuwa nakwambia, ukiona mwanaume haeleweki, sepa. Fanyaje? Sepa. Ukisepa utashangaa maisha mengine mapya unaanza kusema, nilichelewa wapi jamani? Nini? Unaweza ukaweuka ukasema, hivi nalikuwa wapi? Sasa msiende kuacha waume zenu ambao hawaeleweki. Wanasema nawafundisha uasi. Shetani si tulimwasi. Hivi kuja hapa tayari tumemwasi nani?
Inawezekana zile frequency, yale mawimbi hayapiti hapo, na kuna sababu pengine kwa nini hayapiti hapo. Ukienda Shinyanga mjini kuna mahali ambapo redio haishiki, lakini ukienda Bariadi au Meatu unaweza ukaisikia Divine Radio. Ukienda Misungwi ukaisikia. Kwa nini hapo Shinyanga imevuka? Kwa sababu watu walioko pale maana yake hawana connection na Divine Radio, hawana. Wakiwepo wenye connection, Mungu atawaambia wapelekee sauti ya yule mtu inayokoroma koroma. Haleluya. Sikiliza. Neno ondoka. Step out from your boundaries. Kuna mipaka umewekewa. Unaweza ukawekewa mipaka ya kutokufanikiwa kwenye maisha yako. Yaani wewe unaona hapa tu. Ondoka kwenye mipaka hiyo ya kuona hapa tu. Ni lazima uone upana na upeo mkubwa wa ulimwengu, kwamba unahitajika huko mbali pia. Step out from your boundaries. Ile mipaka inayokuzuia. Kwa mfano, si unaona kitu hiki? Hapa siwezi kupita. Nitapita? Nimewekewa nini? Mipaka. Sasa inabidi sasa utumie akili, usipite hapa. Ili si unaweza ukalizunguka ukaja hapa, alafu mawimbi yakaku frequency zikakutana na wewe ukasikia. Chepuka, kaa pembeni, pita sehemu nyingine, utafika. Kuna neno linasema be out from your limitation. Limitation ni kuwekewa ukomo wa kuona vitu. You will be free from limitation, from boundaries. Yaani vitu hivi ambavyo vinakuwekea ukomo. Ukipata shilingi 500 unasema asante Mungu. Umesema shukuruni kwa kila jambo, maana haya ni mapenzi ya Mungu. Asante, leo nimekula kaugali na mchicha na tudaga. Sasa ukiweka dagaa unasema ya alhamdulillah. Riziki ya Mwenyezi Mungu. Acha ujinga. Samaki yale nani? Samaki sio wamejaziwa vitori hapa. Wanawapeleka Ulaya, sisi tunakula manini wanaita mapangi. Siku hizi siyaoni mapangi, ikoaje? Yameisha. Wenzetu wanakula minofu, sisi tunakula mapangi. Wenzetu wanakula nyama, sisi tunakula dagaa. Hiyo ni limitation. Hiyo ni mipaka, huo ni ukomo. Nguo zimejaa pale madukani, zina bei sawa na mitumba unayokwenda mnadani. Chaguo lako. Nguvu yako kuinuka, kuinama. Unasema hata haka haka. Namshukuru Mungu, alhamdulillah. Unajua nguvu ya uelewa inaweza ikakuonesha mbali zaidi ya mipaka yako, mbali zaidi ya kile ulichowekewa ukomo. Ni kweli sio kweli? Ni lazima tutoke kwenye mipaka, tutoke kwenye ukomo. Vile viwango tulivyonavyo katika kumuona Mungu, kujua utukufu wa Mungu kwenye maisha yetu, viko chini sana. Ndio maana unakuta makanisani wachungaji wanasema, ukitaka kumuona Mungu lazima utoe kifungu kumi. Kikumi ndicho kinafanya umuone Mungu. Ukitaka kumuona Mungu weka nadhiri. Ukitaka kumuona Mungu lazima utoe mchango mkubwa. Pale penye mchango mkubwa, hapo paliponona hapo. Taka kumuona Mungu lazima umtegemeze mchungaji wako. Hakikishe mtumishi wa Mungu halali njaa, hashindi njaa, anakula. Ukitaka kumuona Mungu lazima ufunge na kuomba siku 3 4.
Mungu anakaa kwenye kiti chake? Tunaita juu kwa sababu ni far, ni mbali, ndio maana tunaita juu. Mahali ambapo hapafikiki kwa macho ya kibinadamu, mahali ambapo hakufikiki kwa miguu ya binadamu. Mungu anataka tumuone kwenye connection yake, channel yake, frequency yake, kwenye mawimbi. Kaa kwenye mawimbi ya Mungu. Hata usipoomba, nakwambia, hata usipoomba utakuwa gainful, yani utafanikiwa, utaongezeka. Kama unabisha, wenzetu walishamjua Mungu zaidi. Wanapokuambia prayer, yani maombi, hawaombi maombi tunayoomba haya sisi ya nipe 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 nipe. Hayo sio maombi, huo ni uchoyo, ni roho ya choyo, ni tamaa ya vitu. Haleluya. Unaweza ukawa umelala hata kitandani, jaribu tu kula ushibe. Watu tunakwambia inuka wewe usiku saa 8 za usiku uamke uanze kuumwa na mbu, si utaumwa malaria? Kwani ukiwa kitandani pale Mungu hajui kwamba ni wakati wa kulala? Sana jua. Unalala pale unamwambia asante Mungu, nimekula nimeshiba, nataka usingizi mzuri mnono kabisa, nilale kama mtoto. Maana Biblia inasema umpa mpenzi wake ni usingizi. Kwa nini Mungu ametupa usingizi? Ili tuweze kuumbika, kuumbwa upya. Every day Mungu anatuumba. Na Yohana kama wanafanana kwenye mahubiri yao. Alipokufa Uzia, alipokufa leo Uzia wako akifa, utaona utukufu wa nani? Biblia inasema ndipo macho yangu yalipomuona Bwana, nami nikasema, ole wangu mimi mwenye dhambi, kwa kuwa macho yangu yameona Bwana. Yamemuona nani? Baada ya Uzia kufa. Leo mpige Uzia afe, anayezuia usione utukufu wa nani? Leo utukufu wa Bwana unaenda kushuka ili kuponya na kurejesha mpaka Uzia afe. Kuna Uzia ambaye amekutesa kwenye maisha yako. Kuna Uzia ambaye amezuia maisha yako yasifike kwenye viwango ambavyo Mungu amekusudia. Hii ni nafasi yako ya kumwambia Mungu, lazima Uzia afe. Uzia afanyeje? Pengine ni ugonjwa ndio Uzia wako, pengine ni haya matatizo ndio Uzia wako, pengine ni hizo shida ndio Uzia wako, pengine ndio hayo maumaskini yamekuatamia. Unasema, unajua sisi tumezaliwa kwenye ukoo maskini. Kama Gideoni anasema, mimi nalizaliwa katika ukoo maskini, na watu wangu ni wachache, na kabila langu ni dogo, na ukoo wangu ni mdogo. Huo ni Uzia. Leo Uzia afe. Sema Uzia wangu afe. Leo Uzia wangu afe, ndipo nianze kuona utukufu wa Mungu. Kitu cha ajabu, baada ya Isaya kutakaswa kinywa chake na malaika, ndipo Mungu anauliza ni mtume nani? Na leo Mungu yuko tayari kukutuma, yuko tayari kukutuma, yuko tayari kukutuma. Baada ya kuondoka kwa Uzia, kuna vitu ni Uzia wako kwenye maisha yako. Naenda kusaidia kukuombesha kwanza. Baba uliyeumba mbingu na nchi, uliye mtakatifu sana na unazungukwa na utakatifu, maana utakatifu ni kao lako, utakatifu ni vazi lako, utakatifu ndiyo heshima yako, utakatifu ndiyo nguvu zako, utakatifu ndiyo mamlaka yako, utakatifu ndiyo jina lako. Baba, jitukuze katika kusanyiko hili, na umesema ya kwamba tuondoke tuangaze, Nuru yetu ikatujie na utukufu wako ukatuzukie. Na kwa kuwa Bwana umesema ya kwamba tukiondoka kwenye vitu ambavyo vinazuia tusikuone, tusione utukufu wako, tusione utendaji kazi na nguvu zake, tusione nguvu na udhihirisho wa utukufu wako, ndipo tulipogundua kwamba vitu vilivyokuwa uzia kwenye maisha yetu vikiondolewa au vikiondoka, ndipo tutakapoanza kula mema ya nchi. Tutakapoondoka kwenye mazingira, marafiki, dini, mapokeo, mila na desturi, viwango vya imani tulivyo navyo, marafiki, Bwana, ndipo uweze kushuka ukaponye na kurejesha. Utukufu wako ukishuka, watu wako wanaenda kupokea. Utukufu wako ukishuka, watu wako wanaenda kufunguliwa. Utukufu wako ukishuka, nguvu zako zitaenda kutenda katika udhihirisho wa ajabu mno kuliko tutakavyoomba. Na jioni ya leo tutakapoliitia jina lako, Uzia atakufa. Omba Uzia wako afe. Omba Uzia wako afe. Omba Uzia wako aondoke. Omba, omba, omba. Mwambie Uzia afe ili nipate kuona nguvu na utukufu wa Mungu kwenye maisha. Omba, omba, omba. Vitu vinavyokuzuia, vinavyokuzunguka, vilivyokaa mbele yako, mawazo ulionayo, mitazamo ulionayo, fikra ulizonazo juu ya Mungu, imani ulionayo juu ya Mungu, utoaji na kiwango cha ibada unachofanya kwa Mungu, vimekuwa uzia wako. Marafiki ulionao, ndugu na jamaa ulionao. Abrahamu aliambiwa atoke katikati yao aende kule ambako Mungu atamuonesha kulikojaa maziwa na asali. Omba, omba, omba.
Bwana